Students, and welcome again to Dr. Mlelwa's lecture. And today's I'm going to give you some tips ambazo ukizifuata hizi tips za kusaidia sana kwenye ufaulu wako wa somo wa combination ya PCM au PCB au katika combination yako yote unaweza kazi apply hizi tips, hazina combination yoyote. Yaani hizi tips za kusaidia kwenye combination yoyote ambayo unaisoma uweze kufaulu vizuri na uweze kuperform kwa namna ya ubora zaidi. Na nikianza mapema kabisa, kwanza kuna tips 10, na katika hizi tips ambazo nimezipanga hapa, ukizifuata kwa umakini sasa na maelekezo ambayo nakuwa nakupa hapa, basi wewe utakuwa na uhakika mzuri wa kufaulu vizuri kwenye combination yako. Sasa nikianza na tips namba 1, na tukianza kujua kabisa kwamba kwa mwanafunzi ambaye anakuwa amefaulu kiwalali kabisa na ambaye anaruhusiwa kwenda chuo baada ya kutoka form 5 ni mtu aliyepata D D D D, yaani uwe na D zote, usiwe na E hata moja. Ukiwa na E hata moja na kuwa na possibility, sababu D ni 4, kwa hiyo D mara tatu ni 12. Kwa hiyo ukipata na E moja, wewe ukipata D D na E moja, mwisho hapo 3 ya 13 kwenda university. Kwa hiyo chini ya 3 ya 13 labda wa apply UDOM. Kwa hiyo ila vyuo vingine kwa uhakika zaidi lazima upate D D D na kuendelea huko. Sasa hapa kwenye channel yetu tunadili sana na watu ambao ni maslow learner mpaka kwenye wale ambao ni mafast learner. Sasa kwenye hizi tips kulingana na uwezo wako ulivyo utaangalia jinsi ya kuzipangilia, lakini ni tips ambazo najua ukizifuata au ukazitilia maanani wakati unaposoma basi zitakusaidia kwa namna ya wepesi zaidi. Na nikianza na tips namba 1, kwanza watu wengi wanakuwa wanasoma lakini wanakuwa hawana focus ya mbele. Ukisoma wakati hauna focus ya mbele utakuwa unajiwia vigumu sana kwenda kufanya vitu kwa ubora na kwa uzuri zaidi, kwa sababu ukiwa na focus ya mbele inakupa ile morali na motisha ya kuendelea wewe kufanya kile kitu kwa bidii zaidi kuliko ukawa unasoma mimi nasoma mimi sielewi, utakuwa nani mimi sielewi, una mpango kuja kuwa nani, mimi sijui, nataka kuja kuwa na hela tu. Hiyo itakuwa kidogo ni changamoto kwa upande wa kuja kuifikia ndoto yako kiwepesi, kwa sababu ukiwa na ndoto, ndoto itakulazimisha wewe kwenda kufanya vitu kwa bidii ili uweze kuifikia ndoto yako, sababu mtu akiishi bila ndoto basi inakuwa anaishi tu vyovyote, anaweza asisome, akasoma, akasoma kidogo, akasoma sana, kulingana na yeye anasoma kwa mudi tu. Lakini mtu mwenye ndoto itabidi asome kwa bidii ili aweze kuifikia ndoto yake. Kwa hiyo kama maybe you wish to become a computer engineer, you want to become a telecom engineer, want to become a doctor, want to become a teacher, you want to become a lecturer at university. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe according to your wishes, unataka kuja kuwa agricultural scientist, unataka kuja kuwa mtu wa biomedical, mtu unataka kuja kuwa mtu wa biomedical engineering. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakao kuwa unataka kujua mtu wa biomedical science sijui nini na wadude wadude mengine, makozi kozi yako mengi in short, au mtu wa lab science, mtu anapenda kushinda shinda maabara maabara, mnacheza cheza na kemikali. Kwa hiyo ni kulingana na ndoto yako. Ukiwa na hiyo ndoto itakusaidia wewe kuweza kusoma kwa bidii. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hicho kitu cha kwanza kizingatie kabisa kwamba lazima uijue ndoto yako. Lakini kitu cha pili ambacho ninakizungumzia, kitu cha pili unaweza kuwa unaandika pembeni kwamba set your goal. Yaani set goal zako kwamba mimi natamani mpaka muda fulani nije kuwa nimefikia hatua fulani, au mpaka ninapofanya mtihani wa moko nije kuwa nimefikia hatua fulani. Ukiset goals zitakusaidia kwamba mimi nitapita wapi na wapi na kulingana na jiografia ya shule yenu, kulingana na jiografia ya mazingira ambapo ulikuwa unasomea, itakubidi uset goals kwamba mimi na target nije nipate 1 ya 6, 1 ya 5 au 2 ya 10 au 2 ya 12 au 3 ya 13, 3 ya 13. Sasa siku zote unavyo set goals aim higher. Usiset goals at a lower point. Ukiset lower goals at a lower point utakuwa na effort ndogo. Aim higher, aim higher, aim kupata division 1, kwamba aim kupata division 1 according to your efforts, kulingana na yale mazingira ambayo umeziseti, basi itakusaidia wewe kwenda kufikia kwenye ile ndoto yako, kwa sababu ukiseti haya, endapo hauta perform vizuri, basi ukifeli kidogo utaweza kupata hiyo, huenda ni 2 au kwenye 3 kule 3 zile mbaya ambazo usiweze kuzifikia. Kwa hiyo ndio moja kati ya advantage ya kuset goals, kwamba kuset goals na kusaidia wewe kwenda ku perform vizuri na kuweza kuwa na bidii kwenye vitu vingi ambavyo unavifanya, kwamba hiki kitu nakifanya, hii topic naisoma, naamini inaweza kunisaidia mimi kwenda kupata division 1.
Kwa hiyo ile unavyosoma ile topic kwa morali, vile vitu vilikuwa vinaingia, vitakaa kichwani na mwisho wa siku utaenda kuperform vizuri kwenye mtihani wako, kwa sababu sasa hii ni mitihani, ni competence based examination. Kwa hiyo inakubidi uelewe sana vitu. Ngoja tuendelee, alafu mwisho wa siku uje kunielewa ninachokiongea. Lakini point namba 3 nimesema make plan on how you will attain your goals, kwamba make plan na ndia zile plan kwamba mimi naifikeje sasa ndoto yangu, nitakuwa nasoma saa ngapi hadi saa ngapi kulingana na geography, sababu siwezi nikwambia usome saa 2 mpaka saa ngapi. Lakini shule zingine prep inaanza saa 1, shule zingine prep inaanza saa 2:30. Kwa hiyo inakuwa na shule zingine hazina prep. Kwa hiyo according to your school, according to your environment, set plans on how you will attain your goals, kwa sababu tusha set goals, lazima tu set plan kwamba je, plan yangu ndaifikia kwa njia gani? Plan yangu ndaifikia, ndakuwa nasoma usiku, sababu mimi nilikuwa naamini sana kusoma ile asubuhi saa 11 pale. Nilikuwa naamini sana kusoma mapema kuliko kwenda kusoma usiku, sababu nilikuwa najua akili yangu usiku inakuwa imechoka sana. Kwa mimi nilikuwa naamini sana kusoma ile usiku, sababu najua nikisoma usiku, nikisoma ile asubuhi akili yangu inakuwa imetulia zaidi. Kwa kama unaona tatizo la mwanga hapo kwenye kamera, basi utaniwia radhi kidogo kwa sababu ya mazingira niliyopo hapa. Lakini kitu cha nne, stay and mobilize with the right peoples. Kwamba kitu cha tatu nimekwambia kwamba make plan on how you attain your goal, kwamba utakuwa unasoma saa ngapi, schedule yako ikoje. Napoongelea schedule naongelea ratiba yako, kwamba ratiba yako ikoje according to the school schedules, yani kwamba schedule ya shule. Napoongelea schedule naongelea ratiba, kwamba timetable ya shule inasemeje na timetable yako unaiwekeje ili zimeet zile requirement ambazo unazitaka, kwamba unataka ufike kwenye requirement za namna gani, kwa sababu huwezi kuwa unafanya vitu wakati wewe hauna requirement. Yaani unatumia resources. Tunapofanya uses of resources tunategemea a certain requirement kwamba sisi tunatumia hii resources ya hela kwenda kuinvest kwenye kusoma tuition, kwenda kuinvest kwenye kununua vitini, kwenda kwenye kuinvest kwenye kununua vitabu, machandi, makalkuleta. Tunategemea je tufikie hatua gani? Kwa hiyo lazima uset your plans. Lakini point namba 4 nimekwambia stay with the right people, stay mobilize with the right people, kwa sababu uki mobilize, napoongelea kumobilize ni ambatana na watu sahihi, pia kaa na watu sahihi ambao watasababisha ndoto yako ifikiwe. Kwa sababu ukikaa na watu ambao wana ndoto tofauti na ndoto yako, yeye hana ndoto yoyote, yeye anaona yeye akipata 3, akipata 2, whatever the case, yeye mambo yataendelea. Ukikaa na watu kama hao, ndoto yako haiwezi kafikia. Kwa hiyo ukimobilize with the right people, watu mtu ambaye ana target kwamba mimi na target hapa niko nasoma, at the end of the day na nategemea kuja kuperform vizuri, nategemea kuwa best student kwenye our school, nategemea kuwa best student in our region, nategemea kuwa best student in Tanzania. Hao watu watakuwa na motivate ndoto yako kwamba inanibidi na mimi nisome, kwa sababu mbona wewe unayekaa naye anasoma. Ukikaa na watu ambao hawasomi, mwisho wa siku na wewe utaamua usisome, kwa sababu ukikaa kwenye mazingira ya shule mara nyingi yale makundi yanakuwa yanakuonyesha kwamba sisi tuko pamoja, sisi ni mobu, sisi ni kikundi fulani, kwa sababu unakuwa unaona kama wote mko sawa, wote kama mkifeli, kumbe hujui mwenzako ana mzazi huko, ana connection huko. Mwisho wa siku wewe unamaliza, unafeli, unabaki mtaani, afu mwisho wa siku mwenzako anamuona ameshatoboa kimaisha kule. Kwa hiyo hicho ni kitu cha nne, kwamba stay with the right people and mobilize with the right people. Chagua watu sahihi wa kuambatana nao, na mwisho wa siku mtaweza kuifikia ile target ambayo mnaitaka. Kwa hiyo hiyo ni point namba 4. Lakini point namba 5 kubwa kuliko yote ni kwamba maliza topic zako mapema. Ndio maana tumeanzisha Dr. Mlelwa's Lecture. Aim ya kuanzisha Dr. Mlelwa's Lecture ni kwamba wanafunzi waweze kumaliza topic zao ndani ya muda. Kwa sababu mimi nikutana na changamoto kubwa nilipoenda shuleni, na in short mimi kama somo la kemia, mwalimu in short yani alifundisha kidogo sana, lakini muda mwingi nilisoma mwenyewe. Kwa hiyo muda mwingi unakuta mwanafunzi anafika NECTA, mtu hajamaliza electrostatic, hajasoma wave, au ameingia mule hajasoma electrostatic, hajasoma modern, hajasoma magnetism. Kwa hiyo sisi tumeanzisha Dr. Mlelwa's Lecture ili iweze kusaidia wewe kumaliza topic zako mapema. Kwa hiyo kama unahitaji topic yoyote, namba zangu ziko hapo chini, unaweza kupiga hizo namba, iwe ni biology, iwe ni chemistry, geography, bado tunaendelea kujipanga. Mwalimu bado kidogo ana changamoto, lakini iwe ni geography, iwe ni hesabu, mathematics pure, iwe ni BAM, iwe ni physics, whatever the case kwenye masomo ya advance ya science. Kwa hiyo utatuona sisi, ndio maana sisi tumeanzisha hii channel, na tukiendelea mbele tukijipanga zaidi, Masomo yote ya advance yatakuwa na walimu kupitia hii channel ya Dr. Mlelwa's Lecture. Sababu tunajua changamoto wanayopitia wanafunzi, na sasa wanafunzi wa biology wa PCB ni moja kati ya wanafunzi ambao wanaongoza ndoto zao kufia shuleni, lakini sisi kama Dr. Mlelwa's Lecture tumejipanga kuitatua hilo tatizo na tunajua tutalitatua. Kwa hiyo pointi namba 5 ni kwamba maliza topic zako mapema. Ukimaliza topic zako mapema itakusaidia wewe kwenda kupata muda mwingi wa kusolve maswali. Kuna topic, kuna concept nimeandika hapa chini. Kwa hiyo ukimaliza topic mapema ukaelewa in deep, ukawa na more detail, wide details about a certain topic, maybe cytology, maybe organic chemistry au inorganic chemistry. Utakuwa na muda mzuri wa kuconvert yale madude ya kwenye inorganic chemistry. Utakuwa na muda mzuri wa kuconvert yale madude ya kwenye organic chemistry. Utakuwa na muda mzuri wa kupiga yale equation ya kwenye biology kule mnayajua nyinyi wenyewe. Utakuwa na muda mzuri wa kupiga maswala ya integration, mambo ya differential equation. Kwa hiyo utakuwa na muda mpana wa kusolve vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pointi namba 5. Sitaki nipoteze muda mwingi, lakini twende to jump into point number 6. Kitu ambacho nimeandika point namba 6 ni kwamba and understand your topics deeply, kwamba ukisoma topic fulani usikalili tu juu kwa juu. Topic kama ni umeme, labda let's say current electricity. Unapoongelea umeme, elewa in deep kuhusu umeme, sheria za umeme, sababu kama 2020 NECTA waleta swali simple tu la umeme. Wameweka pale ammeter, wameweka voltmeter, wamechora circuit simple kwamba elezea kifaa namba A. Hawaja name kama ni ammeter. Wameweka tu label A na B. So lazima ujue, understand ammeter, what are the limitation of ammeter, what is the position of ammeter, kwamba ammeter ikikaa sehemu gani, ammeter inakaa position gani. Hiyo concept inakusaidia na kwenda kwenye practical. Utasoma maswali ya practical kwa wepesi na kwa njia rahisi, kwa sababu wewe utakuwa unajua kwamba hapa ammeter nikifunga hapa ni makosa, nikifunga voltmeter hapa ni makosa, kwa sababu voltmeter inakaa parallel with the component ambayo inaipima, lakini ammeter inakaa in series. Kwa hiyo kuna kitu kimekaa in series pale kina measure current. Sababu current in series it haina effect, lakini current ina effect kwenye parallelism. Lakini voltage ambayo ni voltmeter ina effect kwenye series component. Ukiunganisha resistor in series, resistor A na resistor B zitakuwa na voltage tofauti. Kwa hiyo ile voltage drop. Kwa hiyo lazima u understand vitu in deep. Kama ni biology, cytology, unachora yale mamichoro, unaelewa, unayashika vizuri. Na maana sisi Dr. Mlelwa's Lecture tumekusudia kuweza kuwawezesha wanafunzi wasome vitu mapema, wapate muda mzuri wa kuvikalili, wapate muda mzuri wa kuvielewa, sababu sio kuvielewa tu, lazima uvikalili kichwani ili uwe na uwezo mzuri wa kuvideliver. Pia pamoja nao sisi Dr. Mlelwa's Lecture tunatoa njia nzuri za kujibu maswali, namna ya kujibu na kuelezea maswali kwenye mtihani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya mwanafunzi kufaulu. Kwa hiyo lazima understand your topic in deep, every topic. Kwa hiyo kama una topic zile ambazo zinaleta shida kwako, ndio kidogo ukimaliza mapema utakuwa na muda wa kuzisolve, kwa sababu hamna topic ngumu kama utaisolve muda mrefu. And topic inakuwa ngumu kwa sababu unakuwa umekosa namna nyingi za kuisolve mara kwa mara. Let's jump into point number 7. Understand your practical well. Yani understand practical before hatujakaribia NECTA, hatujakaribia moko. Ukijua kuforge practical almost, kwa sababu huwezi ukafaulu mtihani wa NECTA kama hujui kusolve practical. Almost kama utafaulu then uta drop your marks, kwa sababu utatumia muda mwingi na utafanya kitu kidogo. Lakini if you will understand to forge practicals, especially za physics, kwa sababu shule nyingi zinatumia vifaa vibovu vya physics, na ukitumia meter bridge mbovu huwezi ukapata value za current nzuri, huwezi ukapata value za resistance nzuri, kwa sababu ndio almost utapata value ambazo ziko tofauti, almost utapata value ambazo ziko nje na value ambazo zinahitajika, kwa sababu mavifaa mengi ni ya zamani na vifaa it is very costful kwanza kuvirenew kwenye kila shule. Kwa hiyo if you will understand to forge practical well, wako form 6 wana enjoy kwa sababu walisoma kwangu jinsi ya kuforge practical za physics, walienjoy wakaingia NECTA wakafanya practical well na waka collect data zao vizuri, na saizi wako wana enjoy maisha, wana uhakika na physics. Kwa hiyo umebaki wewe tu, nahisi umebaki wewe tu, na naamini kwamba kama utataka kusoma hizo practical nazo itabidi ulipie, na topic zetu kama unazihitaji pia itabidi ulipie, sababu huko YouTube unaweza kuzikuta topic lakini hatujamaliza, topic haijaisha, imeisha, imekula kula kona, hazieleweki eleweki, hauwezi kuipata vizuri. Kwa so ukilipia topic yote unaipata na utakaa nazo link kwa muda wote ambao utamaliza shule. Kwa hiyo ni point number 6. Let's say Jump into point number 7 ambayo nimesema kwamba practice a lot as much as you can. Kwamba practice, yani fanya mazoezi mengi kwani mara nyingi kwa kadri uwezavyo, yani practice a lot as much as you can, yani mara nyingi kwa kadri uwezavyo, fanya maswali mengi, solve yale madude ya integration, shusha manyoka yale, shusha manyoka, solve, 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 hata kama unakosea solve, hata kama unakosea solve. Ukikosea angalia solution, muulize mtu akuelekeza solution, understand is the concept which is required in a certain kind of question, sababu maswali yana trick, especially integration yanakuwa na trick kwamba ukiona kitu kama hiki na hiki, kama utakuwa hujasoma hapa, utakuwa huna uwezo wa kulipia topic zetu, then kama utataka tu utumie hizi mbinu kwa inabidi umfuate mtu akuelekeze, lakini itakuwa vizuri zaidi kama utalipia, kwa sababu sisi tutasolve maswali mengi, trick nzuri za maths, trick nzuri za pure, and then mwisho wa siku utai understand integration, utai understand differentiation, uta understand differential, na mwisho wa siku itakuwa hamna haja ukifika mtihani unakusanya mavitini ya integration unasoma. Kwa hiyo haitakuwa kwa mzigo huo. Kwa hiyo ikifika siku ya mtihani utasoma ile ku review concept, haitakuwa unaingia kwenye mtihani na pressure kwamba itakuwaje siku ya chumba cha mtihani, atakuwa ingia kwenye mtihani na pressure kama hiyo. Kwa hiyo that why tumeandaa vipindi kama hivi, tunaandaa channel kama hizi kwa ajili ya kuwa mobilize watu na kuwaweka kwenye level moja ili watu waweze kuperform vizuri mitihani yao ya NECTA. Let's jump into point number 8. Worship your God. Kwa hiyo lazima ufanye ibada, kwa sababu mwisho wa siku usipofanya ibada akili yako haiwezi kutulia. Wewe ni Muislamu, mwabudu Allah, fuata sheria za Allah anapoelekeza. Najua hamna Mungu ambaye anakataza, anayeruhusu uovu. Kwa hiyo hamna Mungu anayeruhusu uovu. Kwa hiyo uwe ni Muislamu, nenda kaswali swala zako, usitumie muda mwingi kule. So yani kuna watu akifika yeye anakuwa ni mtu wa dini, yani usiwe hivyo. Ukifika pale nenda kaabudu, maliza kuabudu, kupiga ile swala, then toka. Wewe ni Mkristo, nenda kafanye ibada muda wapi, kasweta ukwata, nenda kaabudu, fuata sheria zote. Jumapili fanya ibada, Ijumaa nenda msikitini. Ukienda Jumapili ibadani huwezi ukafeli. Huwezi ukafeli. Nenda ibadani, toka, rudi, piga msuli, kuwa serious na unachokifanya. Kwa point ni muhimu sana kumwabudu Mungu, atatuliza akili yako, atadumisha afya yako. Then ukiwa na umaumwa ukawa unasoma sana, hautafaulu vizuri napo. Kwa mwabudu Mungu atakulinda na magonjwa, jiepushe na uovu, utajiponya na magonjwa makundi makundi, wanawake, wanaume au wachumba, sio wapenzi, au achana nao kwa sababu watakupotezea. In short ni kupoteza muda, hamna chochote cha maana ambacho kinakuwa kinaendelea hapo. Ni ujinga tu ambao unakuwa unaendelea hapo. Havina umaana wowote. Concentrate on what you are doing na akili yako itakuwa stable tu, sababu sisi tumesoma kwenye shule kama hizo, tulimwabudu Mungu, tulijiepusha na uovu, hatukuwa na wapenzi, hatukuwa na wachumba. At the end of the day tuko university tuna enjoy maisha. Tuko tuna enjoy maisha. Let's jump into point number 9. Try to your best to follow school schedule. Try at your level best to follow the school schedule. Nimesema ndio maana sasa try to your level best. Sijasema total kwa sababu kuna baadhi ya shule zinakuwa na timetable fulani ya kupotezea wanafunzi muda muda. Kwa kama ukiweza kuescape mara una escape alafu unarudi tena kupiga msuli, kwa sababu kuna baadhi ya shule zinakuwa na timetable fulani complex complex ambazo hazimpi mwanafunzi muda wa kusoma. Kwa hiyo try to your level best kwamba mpaka hapa mimi naweza nikafuata sheria ya shule, lakini kwa hapa naona mnanipotezea muda. Kwa una escape alafu unaingia chimbo unapiga msuli, then you will score best, kwa sababu try to your level best. Kama ni morning prep kuna parade, don't dodge it. Sababu nenda vaa socks, vaa tie, vaa suruali yako, vaa sweta, then nenda vaa sketi yako, vaa tie, vaa sweta, nenda nalia assemble, kwa sababu at the most time ukiwa una dodge dodge sana utakuwa na pressure wakati mwingi kwamba akinikamata mwalimu akiulizia, then ile pressure haitakufanya wewe ufaulu vizuri. Kwa hiyo lakini wewe ukiwa unafuata school schedule vizuri, hata kuja university kwako haitakuwa changamoto sana. Sababu huku ndo unakutana na uhuru wa manyani sasa. Ukutana na uhuru wa manyani, mwisho wa siku utadisco chuo. Kwa sababu wewe umeshazoea kudoji doji vipindi bila sababu za msingi. Unataka yani wewe furaha yako ni kudoji tu. Hamna, usiwe na tabia kama hizo, hautafaulu vizuri. Kwa let's jump into point number 10 before 20 minutes hazijafika. Have the time to rest. Yani kuwa na muda wa kupumzika, kwa sababu ukipata muda wa kupumzika akili yako itatulia, utaclaim material vizuri, utashika vitu vizuri, akili yako yani, sababu akili ndio maana Mungu aruhusu tulale, kwa sababu anajua ukilala una refresh mind, Then ukirudi moto unaendelea kushushwa pale, lakini at the time being ukiwa unasoma, concentrate on what you are doing. Usiwe ni mtu wa kupiga piga story uko unasoma yule Simba sijui nyani yule Nyamira sijui nani. Najua wenyewe wacheza mpira huko, sijui akina Ronaldo, akina Messi. Kwa hiyo usiwe mtu unasoma afu unapiga piga mastori sana. Then you, at the time being ukiwa unasoma, unajua hii ni time niko serious, concentrate on what you are doing, be serious, fanya kitu serious, and then at the end of the day utaperform vizuri, utafanya vizuri kwenye masomo yako. Then I don't have anything to say but kwamba ili uweze kufaulu vizuri lazima umalize topic zako mapema. That is the big point number 5. Kama utakuwa umezinote vizuri. Kwa hiyo lazima upange schedule yako vizuri, uanalyze vitu vyako vizuri. Ukishafanya kitu kama hicho inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kuperform vizuri. Na mpaka hapo mimi nakuwa sina cha ziada, na nikutakie maandalizi mema na ufaulu mzuri. Lakini don't forget to subscribe, don't forget to like, and don't forget to share this video to your friend. Share it to the link. Nenda hapo sehemu ya share, then copy link, nenda ka paste kwenye magrupu yako, paste kwa rafiki zako ili nao waweze kusaidika. Kwa hiyo kama utapenda, karibu uweze kununua vipindi kwetu. Utasoma kwa muda unaotaka, utasoma akili ikiwa imetulia na mahali popote unapokuwa, tofauti na ile tuition center ya moja kwa moja. Kwa Dr. Mlelwa's lecture for the better performance of your NECTA exam. Thank you for watching and have a good time.